Kama wameamua kupumzika, tukutane nao 2030. Wamekuja na visingizio vya kuficha matatizo yao, wamekuja na msemo wa no reform no election. Huo ni msemo wa kuficha matatizo. Uchaguzi Oktoba na Oktoba tunatiki.
Huyo anaitwa Amos Makalla. Wakati joto la uchaguzi likiwa linaendelea kupanda kushuka, Bwana Makalla alizungumzayo kwa siku ya jana akiwa Dodoma. Sasa kauli hiyo ya Makalla kusema kwamba Chadema wameamua kupumzika na kauli yao ya no reform no election, bana, kauli hii imeibua maswali mengi zaidi, lakini watu wengi wametaka kufahamu kwa nini wanasema hivyo. Kama Chadema wanasema kwamba bila mabadiliko hawataenda kwenye uchaguzi, kwa nini CCM haitaki kufanya hayo mabadiliko ili watu waweze kuingia kwenye uchaguzi? Kwa sababu Chadema kama Chadema wanaamini kwamba bila mabadiliko hayo hakuna kitu ambacho kitafanyika na hawatafanya uchaguzi. Kwa siku ya jana pia nilikuwa namsikiliza pia makamu mwenyekiti wa chama hicho cha Chadema, hapa namzungumzia John Heche, ambaye kwa siku ya jana pia naye alisema kwamba hakuna uchaguzi bila Chadema kukamilishiwa mabadiliko ambayo wanayataka, ndio maana anasema no reform no election. Sasa nilikuwa namsikiliza Amos Makalla ambao ni CPA huyu na ni katibu wa halmashauri kuu ya NEC itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM, anasema kwamba Chadema wao ni kama wameamua kupumzika, yani kwamba wamechoka na sasa hivi wanatakiwa wakapumzike, jambo ambalo limeibua maswali mengi zaidi, lakini pia na maneno mengi zaidi bana huko mitandaoni, watu wakiwa wanasema kwamba Makalla sasa hivi ni kama ameamua tu kuzungumza hivyo, lakini watu wanataka mabadiliko na watu wanataka kufanyike kuwe na mabadiliko kwanza ndio uchaguzi uweze kufanyika. Wengi wakawa wanasema bila mabadiliko hakuna uchaguzi ambao utafanyika, kwa sababu utakuwa ni uchaguzi wa kazi na bure kama uchaguzi ambao ulifanyika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo wengi wanashinikiza na wanadai kwamba lazima kuwepo na mabadiliko. Kisha kuwepo na mabadiliko ndipo wao bana wataamua na ndo watataka sasa kuingia moja kwa moja katika masuala ya uchaguzi. Bila hivyo Chadema kama Chadema wenyewe hawataridhia, na kila siku kila kukicha mambo yanazidi kuibuka mahakamani, mambo yanazidi kuibuka kila sehemu, watu wakiwa wanaanikiza na kushinikiza kuwepo kwa mabadiliko. Kwa kauli hizi ambazo tumemwona katibu mwenezi wa chama hichi cha CCM akiwa anakizungumza kila mara na kila sehemu akienda lazima aweze kuigusia Chadema kuhusiana pia na no reform no election. Tumemshuhudia pia katika baadhi ya mikoa mbalimbali akiwa anazungumzia pia kuhusiana na Chadema na reform no, no reform no election yao, akadai kwamba bila mabadiliko hakutakuwepo na uchaguzi. Lakini kwa upande wake Makalla yeye anasema kwamba kutokuwepo kwa Chadema hakuwezi kuzuia uchaguzi kufanyika. Hii ni vuta ni kuvute ya hapa na pale, lakini pengine mabadiliko yanaweza katokea na mwisho wa siku watu wakakubali kuingia katika upigaji kura. Kwa maoni yako, niachie maoni yako hapo. Wewe unalionaje sakata hili? Swali hili la kisiasa litaleta matokeo gani ambayo ni chanya au ni hasi? Niachie maoni yako hapo. Na je, kuna umuhimu wote wa kubadilisha baadhi ya masuala ili kuingia katika uchaguzi? Niachie hapo, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya bmmbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.